Ni eneo la Jua Kali ambapo tumeambiwa kwamba afisa wa jeshi aliweza kuamka asubuhi ya leo na kuwafyetulia risasi watu watatu, ama akiwemo mpenzi wake, mama wa kambo na pengine ndugu ya babake mwingine, na akawaua papo hapo. Tumearifiwa kwamba aliweza kuua mama wa kambo kwa kumpiga marisasi pengine 30 kwa wakati mmoja, akaweza kumuua mpenzi wake, akaweza kuua babake ndugu ya babake, na mwenyewe akaweza kujitoa uhai katika eneo hili la Jua Kali. Wenyeji ni wingu la simanzi tu limetanda hapa, Rashid. Kwa hivyo wacha tuzungumze nao tuweze kusikia. Nina ndugu yake hapa tuweze kumuuliza pengine ndugu yako alikuwa amekuja saa ngapi na ni nini pengine kilipelekea hadi afanye kitendo cha kinyama kama hiki?
Ya hadi sasa hatujaweza kujua ni nini kilimfanya ili aweze kufanya tendo hilo mbaya. Na kukuja kwake, yeye ameshinda hapa nyumbani karibu siku 4. So leo ilikuwa siku ya nne. Alishinda hapa akitembea na ndugu yangu juu na chini, lakini ndugu yangu hajaweza kujua ile kitu ilikuwa inamsumbua kwa akili. Lakini jana jioni walikuwa pamoja wakikunywa pombe katika klabu ingine huko chini, Jua Kali Center. Sasa asubuhi kuamkia leo, jamaa alikuwa arudi kazini. So na mrembo wake huyo mpenzi wake alikuwa arudi kazini pia, juu anafanya ni mwanajeshi pia. Alikuwa arudi kazini pale Barracks, Moi Barracks RTS 9K. So huyu mpenzi wake ndugu yangu akamwambia, "Kuja twende nikupeleke nikuache kazini, mimi nikienda nyumbani nijitayarishe nirudi kazini," juu alikuwa arudi kazi leo. So kuamuka huyu mrembo wake akawa amejitayarisha. Ukuja ni kama vile tunasikia kuna maneno alikuwa anakosania ambapo hatujaweza kujua ni yapi, lakini alikuwa anamuomba mama amsaidie kusuluhisha hii maneno. Lakini sasa ni kama mama alimwambia wache ifike asubuhi, kulingana na maoni yetu, ifike asubuhi tusuluhishe hii maneno. Sasa katika hiyo hasira akaanza kufyatua marisasi ovyo ovyo. Ikafika wakati akaingia kwa nyumba akamaliza mama.
Ni mamake mzazi ama mama wako?
Ni mama wa kambo, step mother. Akatoka nje akamaliza hiyo mrembo wake, akamchapa risasi. Risasi kadhaa kama 30 hivi tukiangalia kulingana na zile ziko hapo chini. Alafu baada ya hapo akatoka akakimbia kwa ndugu ya baba huko chini na gari. Anaenda akifyatua risasi ovyo ovyo kwa gari vile anaenda kuelekea kwa baba. Akagonga mlango ya kwanza, mlango ya pili, akaingia kwa nyumba na gari. So kwa bahati mzuri ama kwa bahati mbaya, mama stepmother tena huko chini sasa akaamuka akashika mtoto akimbia kwa jirani. So kidogo anajaribu kupiga simu apigie mzee yake, kumbe aliingia kwa nyumba akatoa bunduki akachapa baba risasi ya kichwa akammaliza. Kisha akatoka nje akafyatua risasi nje, alafu akaenda nyuma ya nyumba na akajifyatua risasi pia. Yeah.
Pengine alikuwa na ameua mpenzi wake pia, tunaambiwa kwamba ni afisa anafanya kazi katika jeshi.
Yeah.
Wamekuwa wapenzi kwa muda gani, na pengine wamekuwa na mzozo wa kimapenzi vile mlikuwa nao pamoja?
Sisi hatujaweza kujua kama walikuwa na mzozo wa kimapenzi, lakini kukaa naye wamekaa naye kwa muda, but hatujajua kama wanazozana. Jana ndio tulikuja kujua kumbe kulikuwa na maneno ilikuwa nataka kusaidiwa suluhisho hiyo maneno. Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
Naam. Naam, Rashid, tunaarifiwa kwamba hatuna muda zaidi wa kuweza kuendelea, lakini tunafuatilia taarifa hii, tutaweza kuletea taarifa hii kwa kina kwa taarifa zetu za hapo baadaye. Kwani Rashid, visa hivi vimeongezeka katika eneo hili la Uasin Gishu. Unakumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita kuna msichana wa chuo kikuu cha Moi aliweza kuuawa na jamaa huyo. Hii leo pia tumearifiwa anafikishwa mahakamani kuweza kuanza kujibu mashtaka iwapo atakiri kwamba aliua ama hakuua. Kwa hivyo ni jambo la kutia wasiwasi na huzuni, kwani wengi wanajiuliza ni nini kinaendelea, watu kuendelea kuuana kinyama ovyo ovyo.